Kumaliza na neno ya mwisho, ni lazima tukuwe na matumaini ya kwamba siku moja tutafika kwenye ufalme wa mbinguni. Msomaji, unasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 3:16. Inasema nini? Ni lazima Mkristo aliyeamini, Mkristo ambaye ana matumaini ya kwamba ataenda mbinguni, nina matumaini ya kwamba siku moja nitaenda mbinguni, ni lazima nikuwe na neno hii. Hautapata Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu chapitre 3 verset 16 inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. C'est très profond. Unajua ya kwamba kuna watu wengi hawana matumaini ya kwamba tutaenda mbinguni. Kuna wengine wanawazia que la prédication que nous donnons aujourd'hui ici, ça doit se limiter par ici. Mais laisse-moi te dire que cette parole doit te conduire jusqu'à ce que tu vas arriver dans le royaume du ciel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanasema ya kwamba peut-être tunahangaika hapa bure, peut-être hatufanyi lolote hapa, wale tunasema Mungu awahurumie ili wapate kuokoka, wapate kuwa na matumaini ya kwamba siku moja tutaupata ufalme wa mbinguni.
Hapa ndo sawa.
Évangile selon Jean chapitre 3 verset 16 nous dit quoi? Car Dieu a tellement aimé le monde et qu'il a donné son Fils unique, engendré afin que tout homme qui exerce la foi à lui ne soit pas détruit, mais ait et plutôt la vie éternelle. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa inasema ya kwamba Mungu hangelitumana Yesu Kristo aje hapa kwa bure. Mungu hangemtumana Yesu akuje fanya miza hapa. Mais il a envoyé son Fils unique, engendré, de venir ici pour te chercher, pour me chercher. Ikiwa Yesu amekuja kukutafuta, amekuja kunitafuta, ungali unafanya nini katika dhambi? Kwa nini unakawia kuokoka na Yesu alikuja kukutafuta? Kwa nini ungali unabakilia tu mambo yako isiyowezekana? Car Dieu a été aimé le monde, il a donné son Fils, afin que tout homme qui exerce la foi à lui. Est-ce que vous me comprenez?
Oui.
Parce qu'il y a pas de neno la Donc, vous devez exercer le désir de Jésus-Christ qui croit à lui. Hawakusema kuamini mtu mwingine, walisema ya kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo. Na ikiwa na sisi tumemwamini Yesu Kristo, et si vous allez marcher selon la parole de Dieu, je sais que toute chose dans ta vie doit marcher sans conséquence, na Mungu atafanya makubwa. Acha nikwambie kwa siku ya leo, kuwa na matumaini ya kwamba siku moja utaenda mbinguni, ni kuwa na matumaini ya kwamba siku moja nitaenda mbinguni. Achana na ile mambo ambayo uko unayafanya, achana na madistraction, achana na mambo isiyowezekana, wende kwenye mambo inayowezekana. C'est la parole de Dieu. Neno hiyo ibaki kwenu na kwangu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.